Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu kuwa treated equally before the law.
Sawa.
Huyu dada hatuwezi kumwacha, huyu ni shetani, huyu ni shetani, tena mchana kweupe, anatokea mchana kweupe. Huyu ni shetani. Shetani akiinuka lazima apingwe mbele ya wote, kufa na kupona, bila kujalisha nyuma yake kuna Umoja wa Mataifa, bila kujalisha nyuma yake kuna nguvu ya wazungu. Huyu ni shetani, lazima apingwe. Tukiishi tutampinga, tukifa tutapinga, tukiishi tutaongea, tukifa makaburi yetu yataongea. Huyu dada Fatma Abdalla, Fatma Karume, huyu dada lazima apingwe. Anasema kwamba eti ushoga, atatetea ushoga, maana ushoga ni haki za binadamu, atatetea haki za mashoga. Huyu dada ni shetani. Sisi Tanzania hatuna haki za mashoga. Akitaka ye ushoga aende ye akaishigi huko Ulaya, na kama ndo yuko huko abaki huko kwa bebe na watoto wake, akaishigi huko huko. Na wote ambao wanataka kuwatetea kwamba atetee ushoga, hao awahamishe nao aende nao Ulaya huko. Sisi Afrika hatutaki mashoga. Wanaotaka ushoga wahame kwenye nchi yetu, wahame waende huko kwa wanakoruhusu ushoga, wanakosema ushoga ni haki za binadamu, ndo waende huko. Sisi Tanzania, Watanzania wote hatutaki ushoga. Wabunge wote hawataki ushoga. Rais pia hataki ushoga. Mawaziri wote hawataki ushoga. Sisi Tanzania wote, viongozi wote, wananchi wote, wote hatutaki ushoga. Ni Fatma Karume peke yake ndo anataka ushoga. Kama yeye peke yake atatetea ushoga, basi ahame kwenye nchi yetu akaishi huko huko nje wanakosema ushoga ni haki za binadamu, kwa sababu ushoga ni ushetani, ni ushetani. Sasa ngoja nikusomee hapa katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 20 na ule mstari wa 13. Na kusomea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na ule mstari wa 13, anasema tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao wote wawili itakuwa juu yao. Narudia tena, narudia tena. Anasema tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Ni machukizo hawa. Akipatikana yote Tanzania akamatwe kifungo cha maisha. Yeyote anayetaka ushoga atoke kwenye nchi yetu, kwenye nchi yetu, nchi ya Tanzania. Nchi hii ni nchi takatifu. Nimekusikia unasema kwamba eti sijui Tanzania kuna dini, kuna Uislamu, kuna Ukristo, pia kuna mila. Yaani kitendo chenyewe cha ushoga, hata Ukristo usingekuwepo, hata mila zisingekuwepo, hata Uislamu usingekuwepo. Kitendo cha ushoga hakiendani na utu, bila kujalisha mila, dini, bila kujalisha hivyo vyote. Kitendo cha ushoga sio kitendo cha utu. Ushoga sio utu. Ushoga hata kwa wanyama huko. Huyu dada Fatma Karume, huyu ni shetani huyu. Huyu ni shetani, akiinuka lazima apingwe, bila kujalisha nyuma yake kuna Umoja Mataifa, nyuma yake kuna Marekani, nyuma yake kuna namna yote, anapingwa kufa na kupona. Huyu ni shetani. Kwenye nchi yetu si hatutaki ushoga, hatutaki. Unayetaka ushoga tupishe, unayetaka ushoga tupishe. Usiwe ni mtu ambaye unaongea vitu vya hovyo. Kwanza sio tafsiri ya kuwa mwanaharakati. Kuwa mwanaharakati ni kutetea uonezi, kutetea haki, kutetea utu wa kweli, kutetea haki na utu wa kweli. Ushoga sio haki. Haki, haki, haki. Kwanza tafsiri ya neno haki. Haki, haki ni kitendo cha kuwa mbali na makosa. Haki ni kuwa mbali na makosa. Utakatifu ndio haki, utu wema ndio haki, unyenyekevu ndio haki, kutenda sawasawa ndio haki. Lakini nje na utakatifu, nje na kufanya sawasawa, hiyo hakuna haki. Hakuna haki katika dhambi, hakuna haki. Yaani dhambi ya ushoga sio haki. Kitu ambacho ni dhambi tusikiite haki. Haki za binadamu, haki. Haki, mtu wa Mungu, ni kitendo cha kuwa mbali na dhambi. Google neno haki, Google neno haki ujue tafsiri yake. Haki, haki, haki. Unaposema haki havitofautiani sana na utakatifu.
Unaposema haki havitofautiani sana na utu. Unavyosema haki havitofautiani sana na kwenda mbali na dhambi. Kwa haki za binadamu sio zile ambazo mwingine anakereka. Haki za binadamu sio zile ambazo mwingine zinamuudhi. Haki za binadamu ni kitendo cha kufanya mambo ambayo wengine watajisikia vizuri kuona unafanya, utajenga vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini wanajiita mwanaharakati. Huyu sio mwanaharakati, huyu ni mwana mashetani. Akiinuka lazima apingwe, kufa na kupona. Huyu ni shetani. Tukimwacha huyu atasababisha madhara. Fatma Karume, huyu sio mwanaharakati, huyu ni mwana mashetani huyu. Huyu ni mwana mashetani, lazima apingwe. Ushoga sio haki za binadamu, ushoga ni haki za mashetani. Hebu nikusomee katika kitabu cha Warumi nikiwa namaliza. Ushoga sio haki za binadamu, si Tanzania hatutaki. Unayetaka ushoga tupishe. Mbona ziko nchi zinaruhusu tu wakimbizi waende huko, zinaruhusu wakimbizi waende na zinawalipa mshahara kila wiki. Waende tuko mashoga wakawe huru. Sisi kwetu watupishe, kwa sababu tuko wakati wa mwisho, tuko siku za mwisho ambazo huu ushoga ndio utakaofanya Mungu aiangamize dunia. Kama nchi zote zitakubaliana na ushoga, basi hii dunia haina mwendo mrefu. Kumbuka, nitakujia kwa tafsiri za kina. Kwa nini mashoga wameteua bendera hii, bendera yao iwe ni ya upinde wa mvua? Kwa nini ndo wameteua? Yaani bendera zote wameona hazitoshi, hazifai, haziwafiti, wamechagua tu upinde wa mvua. Na ule upinde wa mvua bila shaka una rangi kama 5 au ngapi au 6 hivi. Una rangi 5 au 6 hivi. Ule upinde wa mvua kwa nini wameuchagua? Kwa nini wameuchagua upinde wa mvua? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ngapi, anasema baada ya gharika kupita, Mungu akaweka upinde wa mvua, akaweka agano kwa ule upinde wa mvua kwamba hataipiga tena dunia kwa gharika. Manake ule upinde ulikuwa ukitokea popote, Mungu anakumbuka kwamba aliwahi kuapa kwamba hataipiga dunia kwa gharika. Manake ni kwamba ina maana hawa ndugu wamechagua huo upinde wa mvua wakiwa na tafsiri kwamba Mungu hatakuja kuangamiza tena dunia kwa gharika. Kwa hiyo tuendelee tu na midhambi yetu, tuendelee tu na uchafu wetu. Lakini nikwambie kwamba ni kweli wanajua Mungu hataangamiza tena dunia, lakini kwa uchafu huu, kwa matendo haya, kwa ushoga huu, Mungu huwa anasahaugi aliwahi kuapa nini. Mungu huwa anageukiaga kwingine. Ushoga ukiendelea, hata tuweke bendera za upinde wa mvua kila kona, bado nchi itapigwa, bado Mungu atasahau upinde wa mvua, hataweka upinde wa mvua na ataikung'uta dunia, ataifuta. Kumbuka vizazi vyote vilivyopita, watu ambao Mungu aliwahi kuangamiza ni watu ambao walikuwa wakitenda vitendo hivi vya ushoga. Vitendo vya ushoga ndio kitendo pekee ambacho kiliwahi kumfanya Mungu akasirike na kuifuta dunia, akaifutilia mbali kabisa. Ukiangalia kipindi cha Sodoma na Gomora, kitendo kilichofanya Mungu aiangamize Sodoma na Gomora ni kitendo cha ushoga. Mungu akaamua aichome moto Sodoma na Gomora. Kwa hawa ndugu wanashawishwa na sukuma mataifa yote hususan ya Kiafrika, wanasukuma kwamba lazima msaini ushoga, lazima mkubali ushoga, lazima mkubali, kwa sababu nyuma ya hii ajenda yuko shetani. Yuko shetani. Kuzimu kunataka kuisukume dunia ielekee kwenye ushoga, iruhusu ushoga ili Mungu aipige dunia, kwa sababu tuko wakati wa mwisho. Sasa akitokea mwanaharakati yoyote anayetetea ushetani, anayetetea dhambi, huyo lazima tumuinukie, lazima tumpinge, lazima tumfanyie chochote kwa kuongea ili tubadilishe hali ya mambo, kwa sababu huyu ni shetani huyu. Huyu ni shetani, sio mwanaharakati. Harakati haziko hivyo. Harakati haziko hivyo, harakati haziko hivyo. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza, nikiwa namaliza, kitabu cha Warumi sura ya kwanza, kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza, anasema sura ya kwanza mstari wa mwisho kabisa hapa, anasema mstari wa ngapi nianzie? Mstari wa 20 anasema, au nianzie 20 inatosha. Anasema kwa sababu mambo yale yasionekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa vizazi vyake, yaani uweza wake wa milele wa uungu wake, Hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kwamba ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Anasema wakajinena kuwa wao ni wenye haki, wamepumbazika, wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao wafuate uchafu, hata wakavunjana heshima ya miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu muumba wa kuabudiwa milele. Amina. Yaani swala hili la kubadili ushoga, yani kitendo cha kwanza kuakiana tamaa mume kwa mume ni ushetani huu ambao ulifanya Mungu angamize. Biblia hapa nasema wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume. Mungu akaona hivi sio viwatu, hii sio dunia, niifute. Sasa hichi kimwanaharakati kinachosema kitatetea ushoga, hichi lazima kipingwe, sio wanaharakati huo. Kama uko Ulaya baki huko huko, na wanaotaka ushoga wakufuate, wakufuate. Sisi kwetu Tanzania hatutaki ushoga, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Tanzania, wa Tanzania wote, serikali ya Tanzania, hatutaki ushoga kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa maadili yetu, wa Tanzania wote, kwa mujibu ya utu, kwa mujibu wa utu, wa Tanzania wote hatutaki ushoga. Wa Tanzania wote tunakataa. Wewe mwanaharakati unayetaka ushoga, tupishe kwenye nchi yetu. Una wote wanaotaka ushoga basi wavute huko huko, waambie waje huko huko. Huko huko kwenye anasema ushoga ni haki za binadamu. Kwetu hatutaki, tupishe.